Na mtazamaji wa ITV, karibu tena katika kipindi hiki cha Kumekucha, ikiwa sasa ni sehemu ya pili ambapo ni mahojiano. Baada ya sehemu ya kwanza kukamilika ya udondozi wa magazeti, ambapo tupata fursa ya kuweza kumsikia Jacqueline Silema akitujuza kile ambacho kimejiri kwenye magazeti ambayo tumebahatika kuponana katika meza Kumekucha. Lakini sasa tunazungumzia fursa ya ajira kwa vijana kwenye kilimo. Fursa ya ajira kwa vijana kwenye kilimo. Tunafahamu kilimo ni uti wa mgongo wa taifa hili, na asilimia kubwa ya vijana wengi wamekuwa wakijikita kwenye kilimo, lakini si tu kwa maana ya vijana, taifa zima kwa ujumla, kwa wale watu wazima, wazee nao kwa namna moja nyingine nao wamekuwa wakishiriki katika sekta hii ya kilimo. Sasa leo tunakwenda kujikita hasa kwa vijana, maana tunafahamu asilimia kubwa ya vijana wengi wamekuwa wakitafuta ajira, lakini wengine wamekuwa wakijiajiri na wakijiajiri katika nyanja mbalimbali, lakini katika hizo nyanja mbalimbali kuna kilimo ndani yake. Sasa hapa tumebahatika kupo na mtaalamu wa masuala ya kilimo anaitwa Bwana Rahim Kalyango, ambaye yeye atakwenda kutujuza pengine katika hizo fursa tunazionaje, tunazitambuaje, na hizo ajira zinakuwaje, tunaajiriwa ama tunajiajiri wenyewe. Bwana Kalyango atatujuza, lakini siko peke yangu, niko naye Jacqueline Silemu ambaye yeye tuko sote hapa tangu hapo awali na mpaka sasa hivi tutakuwa tukijumuika pamoja katika kuzungumzia hili ambalo liko mezani na mgeni wetu Rahim Kalyango. Karibu sana katika studio za ITV.
Asante sana, asante sana.
Tunafurahia uwepo wako. Kuwepo kwako leo hapa, pasi na shaka tutafahamu yaliyo mengi sana kwenye masuala ya kilimo. Jacqueline,
Tunakupata vizuri Benjamin Msinga.
nashukuru kabisa. Unajua bwana, kilimo Jacqueline ni sekta ambayo inahusisha kundi kubwa la watu.
Yes.
Unajua Watanzania wanategemea kilimo, na sio tu mkulima ananufaika Jacqueline, wananufaika hata wale wanakuwa wanasafirisha yale mazao, wananufaika vile vile na wengine wote kwa ujumla wake.
75% wa Tanzania tunategemea kilimo.
Kuna mnyororo mmoja mkubwa. Sasa huo mnyororo unaweza kuwa tunaujua kwa juu juu, lakini Rahim Kalyango atakwenda kutuambia uko mnyororo hapa.
Yeah, yeah,
Tuanze moja kwa moja. Huu mnyororo unauzungumziaje? Watu ambao, kwa sababu tunafahamu kuna mazao shambani, lakini yale mazao yananufaisha mkulima.
yeah. Mm,
Pamoja na mkulima kuna wengine ambao wananufaika.
yeah,
Nataka tuzungumzie ule mnyororo kabla tujeje kukuja moja kwa moja kwenye kilimo chenyewe.
yeah.
Naam, kwa ujumla, karibu sana Bwana Kalyango.
Asante sana, asante sana. Kimsingi ni kwamba kilimo ni value chain au ni mnyororo wa thamani ambao kiukweli ukiangalia ni fursa kubwa sana kwa vijana ambapo wanaweza kunufaika sana. Tunazungumza mnyororo kuanzia kwenye uzalishaji. Uzalishaji kuna upande sasa wa kuprocess, lakini pia kuna upande wa usafirishaji, lakini pia kuna upande wa usambazaji. Lakini kuna fursa nyingine pia ambayo kama vijana tunaweza tukaenda nayo mbio kwenye swala la masoko. Ni fursa kubwa sana. Ukiangalia sasa hivi dunia sasa imekuwa kama kijiji, kutumia mitandao bado watu hawajaanza kutumia fursa hii ya kilimo kuweza kupata taarifa nyingi ambazo zinahusu na masuala ya masoko, lakini pia kuchangamkia kuingia kwenye biashara, sio tu biashara ndani, lakini pia kuexport. Unaweza kwamba ukaiona kwamba kilimo kwa upande wa Tanzania tumekuwa tukitumia fursa hii kwa ufinyu sana, lakini kama tukiamua kuitumia katika ukubwa, hakika kuna kijana ambaye anaweza kukosa ajira.
Watu kuna kilimo kiko katika upana wake.
Yeah,
Nasikia kuna kilimo cha biashara, mara nasikia kuna kilimo cha kawaida, lakini humo humo kwenye biashara na kilimo cha kawaida kuna kilimo chenye tija na kilimo kisichokuwa na tija.
yeah, yeah, yes, yeah.
Tuambie hapa katika hayo maeneo mawili yenye masuala ya kilimo cha kawaida na kilimo cha kibiashara, na uwepo wa tija na kutokuwa na tija, nyinyi wataalamu mnatathmini vipi, mnatafsiri vipi misemo hiyo?
Tunasema kilimo cha awali au kilimo cha zamani ni kile kilimo ambacho kilikuwa kinatumia teknolojia kwa kiwango kidogo sana, lakini kilimo cha kisasa tunatumia zana bora na zana za kisasa, lakini pia tunatumia utaalam na tunaanza kwanza kabisa na kutafuta masoko na taarifa kuhusiana na zao husika, then ndio tunalima. Sasa kilimo cha awali ilikuwa si hivyo, ilikuwa ni kinyume chake. Na dhana hazikuwa nzuri sana. Kwa hiyo kilimo cha kisasa kina mambo mengi kwenye teknolojia, kuna mifumo ya umwagiliaji, kuna mbegu bora ambazo ni hybrid, lakini pia kuna jinsi ya kupack na taarifa za kimasoko na taarifa za zao husika. Kwa hiyo zamani ilikuwa ni kwamba mtu anaweza tu akachukua mbegu kwa jirani akaenda akatupa, akategemea kwamba anaweza akaenda kuuza sokoni, lakini kilimo cha kisasa hapana. Kwenye soko tunahitaji aina fulani ya zao, lakini tunahitaji mbegu fulani. Kwa hiyo kwenye kilimo cha kisasa imekuwa ni tofauti sana. Kwa hiyo dhana ya taarifa za kimasoko, taarifa za zao na taarifa na namna ya kuhudumia mmea imekuwa ni tofauti sana. Ndio maana tunaita kwamba hichi kilimo cha kisasa ambacho sasa kinatoa matokeo mazuri kuliko kile kilimo cha awali.
Hatuna maana mbaya ya kusema kwamba kilimo cha awali hakikutuleta katika mafanikio makubwa, lakini tija inapatikana kwenye kilimo cha kisasa.
Kwa tija inapatikana kwenye kilimo cha kisasa. Jacqueline Slim, karibu sana.
Kabla sijauliza swali Bwana Rahimu, nataka kufahamu kwanza ofisi zako ziko wapi?
Yeah. Ofisi zangu ziko Sinza Vatican, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Yes, Dar es Salaam, yeah.
Okay. Swali langu litaanza hivi.
Mm.
Kuna utaalamu kama ajira, lakini kuna utaalamu kama kushauri wakulima.
Mm. Yes. Yeah.
Wakati mwingine mtu unaweza ukajiuliza, mtaalamu wa kilimo yuko Sinza.
Yeah.
Sasa huu utaalamu wa Sinza, wakulima wako Tandahimba, wakulima wako hawako mijini.
Mm. Mm. Mm.
Wakati mwingine mtu anapata ukakasi kwamba sasa huyu mtaalamu ambaye yuko Sinza anamuelimisha nani?
Mm. Mm. Yeah. Okay.
Anamfundisha nani?
Mm.
Ama amekuwa mtaalamu tu kwa sababu yeye ndiyo ajira yake aliyoichagua. Karibu.
Utekelezaji wa majukumu yako hapo sasa. Karibu sana.
Yeah, kwa nini tunaweka ofisi katika maeneo ya mijini? Ni kwa sababu ukiangalia upatikanaji, kwa mfano kama jiji la Dar es Salaam, wakulima wengi wako pembezoni pwani na mikoa mingine ya jirani kama Morogoro na mikoa mingine hata ambayo iko mbali kidogo. Lakini kimsingi ni kwamba Dar es Salaam imekuwa ina watu wengi. Ukiangalia Dar es Salaam na population zaidi ya 6.5 million. Lakini katika hilo tukisema asilimia 80 ni wakulima. Kwa sababu kwenye population asilimia 30 ni ya wakulima. Kwa hiyo tunategemea kabisa kwamba mtu anayelima sio lazima akae kijijini. Ni dhana tu na mtazamo kwamba mkulima lazima ukae kijijini. Unajua kilimo ni biashara kama zilivyo biashara nyingine. Unaweza ukawa unakaa Dar es Salaam, unaweza ukawa unakaa Morogoro, lakini still ukawa unalima katika mashamba ambayo yako vijijini. Lakini kilimo cha kisasa hakizungumzii swala la kuwa na shamba kubwa labda la eka 100, la eka 500. Hapana. Unaweza ukawa na kiasi cha robo heka na ukaweza kufanya kilimo kizuri sana. Sasa hizi kwenye kilimo cha kisasa tuna kilimo cha greenhouse. Greenhouse inahitaji eneo dogo na unapata mara 10 zaidi ya mtu anayelima katika eneo la wazi. Kwa maana ukiwa na eneo kuanzia mita 8 kwa 15, yani mita 8 upana, mita 15 urefu, unaweza ukafanya kilimo hapo. Lakini pia katika mazingira ya watu wakazi, kwa mfano Dar es Salaam ambao wanakaa mijini, unakuta kuna mtu mwingine ana nafasi kubwa tu ya kuweka garden. Ana nafasi ya garden pale, anaweza akaweka greenhouse yake. Kwa hiyo tunapozungumza kwenye kilimo cha kisasa hatuzungumzii large scale farming. Tunazungumzia kuweza kutumia eneo dogo kuzalisha zaidi. Na tuna mbegu nyingi ambazo kiukweli ni hybrid na zinafanya mazao tunapata mazao mengi kwenye uzalishaji. Kwa hiyo hata maeneo haya ya Dar es Salaam na pwani kidogo hapa, yapo maeneo mengi na wakazi wako Dar es Salaam. Kwa hiyo dhana ya kusema kwamba kwa nini tunashindwa kuelekeza ofisi katika maeneo mbalimbali, hiyo ni vigezo vya kimitaji, kwa sababu tunatumaini kwamba tuna watu ambao tumeweka mikoani katika vituo mbalimbali ambao wanatuwakilisha, na sisi wenyewe pia kwa Dar es Salaam haimaanishi kwamba hatuwezi kumove. So tuko mobile, tunaweza tukatoa ushauri wa kitaalam kupitia njia ya simu, tunaweza tukatoa ushauri kupitia njia mbalimbali. Lakini pia tuna vitabu ambavyo pia tunavisambaza kama mtu anahitaji vya maelekezo how to go about au jinsi ya kuendesha hicho kilimo. Kwa dhana ndo hiko hiyo.
Naam, Jacqueline, umeweza kusikia hapo.
Yeah.
Una la nyongeza pengine katika hilo?
Na ninalo Benjamin Mzinga.
Naam, naam.
Mimi nataka kuzungumza na Bwana Rahim.
Mm.
Unajua ukizungumza mtaalamu wa kilimo ni mtu ambaye ni mbobezi kwenye masuala ya kilimo.
Yeah. Of course, yeah.
Lakini lipo lengo la mtu huyu, lakini vile vile lipo lengo linalobeba lile jina lake, kwa sababu kusema mtaalamu wa kilimo, mtu mwingine ambaye labda analima mihogo huko labda Mkuranga anatamani kusikia kutoka kwako kwenye swala zima la zao
Mm. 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 Mm.
la mhogo.
Yeah.
Lakini wataalamu wengi mmekuwa mkijiendesha kibiashara, kwamba umekuwa na ofisi ambayo haina shamba, mtu anakuja unampa tu ile dhana, nataka kulima mhogo bwana, fanya hii fanya hivi.
Mm. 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 Mm.
Na wakati mwingine mmekuwa kama ni mawakala wa watu ambao wanauza mbegu kadhaa kadhaa.
Yeah.
Sasa Bwana Rahim, wewe na hao wengine ama muktadha mzima wa hawa tunawaita wataalamu wa kilimo ambao ana ofisi ina AC pale ina nini, mtu akija anamwelekeza nenda duka fulani kuna mbegu hii na hii na hii.
Mm. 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 Mm.
Wakati mwingine wakulima wamekuwa wakipata hasara.
Mm.
Hii imekaaje?
Naam, karibu sana.
Yeah, nadhani ni hoja ya msingi. Kimsingi ni kwamba kwanza nikianza kuzungumza kwenye masuala ya sisi kuwa na taarifa nyingi za mbegu au kuwa na mahusiano na wauzaji mbalimbali wa pembejeo, inatokana na ubobezi katika hii fani, kwa sababu unajua Unapokuwa unafanya kazi lazima upate wadau ambao mnaweza mkashirikiana nao. Lakini pia kiukweli Tanzania pia mbali na yote, lakini swala la mbegu imekuwa ni changamoto sana. Wakulima wengi wamekuwa wakihangaika sana kuchukua mbegu ambazo hazina ubora au mbegu ambazo hazina matokeo mazuri, au mwingine lazima umshauri kwamba ni aina gani ya mbegu ambayo inaweza ikampa matokeo mazuri. So sisi kama wataalam tunamshauri kwamba nenda katumie mbegu aina fulani. Kwa hiyo hiyo ni katika sekta ya ushauri, lakini pia kwenye usimamizi. Sisi tuko mobile, yani tunaweza tukamove kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo hata kama mtu ana shamba lake katika mikoa mbalimbali, tuko tayari kwenda kutoa consultants pale shambani. Tunafanya farm visit kwa maana ya kutembelea, kuangalia kwanza kabla hata hajaanza kufanya kilimo. Tuweze tukafanya tathmini kwamba aina hii ya udongo inaweza kukubali zao fulani, lakini pia tunaweza kuangalia mazingira kwamba yanaweza kumruhusu vipi kufanya hiyo shughuli yake. Kwa hiyo tunamshauri before au kabla, lakini pia hata kama ameshaanza kilimo, unajua wakulima wengi wanapata changamoto nyingi za taarifa za kimasoko, lakini taarifa za uendeshaji. Kwa hiyo unapokuja ofisini inakuwa ni rahisi sisi kumpa taarifa zile za msingi za jinsi ya kuendesha, lakini pia hata ukitaka sisi kutembelea katika shamba lako inakuwa ni rahisi. Lakini kwa yule anayekuja kujifunza, huwa tunakuwa tuna taratibu wa kufanya mafunzo pia katika maeneo mbalimbali. Ukiangalia maeneo haya ya mjini Dar es Salaam inakuwa ni rahisi kuweza kuwaita na wao kuweza kufanya mafunzo hayo. Kwa hiyo dhana nzima pia ya kusema kwa nini sisi wakati mwingine tunakuwa tunakaa katika mazingira mazuri. Unajua kilimo kiukweli huwezi kuwa ni mtaalamu kama ufanyi pia. Kwa hiyo sisi wenyewe tunalima, tuna mashamba yetu, tunalima mazao tofauti tofauti. Kwa hiyo unakuta kwamba sasa unapata maendeleo yako binafsi kwa sababu unafanya na unapata matokeo. Kwa hiyo hata mtu kumshauri inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo wale ambao pia wanakuwa inspired au wanahamasika kufanya kilimo na anataka kujua namna gani ambavyo anaweza akapata matokeo mazuri, basi tunakuwa na mashamba darasa yetu katika vilimo aina tofauti tofauti. Unajua dhana ya watu wanafikiri kwamba ni kilimo ni eneo la wazi peke yake. Humu mjini tuna greenhouse nyingi sana ziko humu mjini. Kwa hiyo ni eneo dogo unaweza kufanya uzalishaji mkubwa. Kwa hiyo nafasi ya mafunzo huwa inakuwepo pia.
Changamoto kubwa vijana ambao wanayo, wanadhani wanafikiria na wamekuwa wakilalamikia sana. Wanadhani mtaji ni kikwazo kikubwa. Lakini wako baadhi ambao wamekuwa wakisema mtaji si kikwazo, kikwazo ni kuwa na mawazo thabiti ya kuweza kutekeleza lile jambo. Ya kwamba mawazo yangu pengine ni kufanya A, B na C. Ndio pengine changamoto kubwa. Wewe mtazamo wako ukoje? Tatizo ni mawazo ya utekelezaji, ya namna ya kutekeleza, ama changamoto ni mtaji moja kwa moja? Unasimama wapi wewe?
Changamoto ni mtazamo. Unajua kwenye dhana ya mtazamo ni kwamba vijana wamechukua swala la kilimo ni kama swala la watu ambao wameshindwa maisha. Lakini pia wengine wameona kabisa kwamba kilimo ni cha watu ambao umri umekwenda. Lakini pia watu wengi wakiwa vijana huwa hawaoni mwitikio wa kwenda wakiwa na umri huo. Kwa mfano wa kuanzia miaka 18 mpaka huko, wanasubiri mpaka anapokuwa amestaafu ndio anaenda kufanya kilimo. Unajua kilimo ni biashara kama biashara zilivyokuwa nyingine, so lazima uwe na maandalizi makubwa. Na tunavyozungumza maandalizi tuna maana kwamba unakuta mtu mpaka anafika wakati ana staff, yani anasha staff pale ndio anafikiria sasa kufanya kilimo. Kumbuka anaanza kufanya practice, yani hajawahi kufanya kilimo serious, yani hajawahi jielekeza huko. Kwa hiyo unakuta kabisa muda unazidi kumtupa mkono, lakini pia anakuwa hana maelekezo sahihi, anakuja anapata hasara. Lakini kwa kijana ambaye anataka kufanya kilimo na hana mtaji, ni kiasi cha kufanya plan. Unajua kabla hujafanya uwekezaji wowote katika kilimo lazima uwe na budget. Ujue kabisa kwamba gharama ya mbegu iko kiwango hipi, lakini pia gharama za uendeshaji ni kiwango hiki, bei sokoni iko kiwango ni kiasi hiki, lakini pia gharama za usafirishaji na namna ya kuwafikia masoko yangu iko hivi, na muda ambao nitautumia uzalishaji mpaka kwenda sokoni ni kiwango fulani. Kwa hiyo kupitia pale sasa, ukishakuwa na budget, sio lazima ulime mwaka huu. Kwa mfano kama sasa hivi tunaenda kwenye msimu wa mvua, Kwa hiyo kama mtu hajajiandaa, kwa nini ulime sasa hivi? Kwa hiyo unaweza ukaplan kulima mwezi wa 9 au ukaplan katika mvua za vuli zile, lakini unaweza ukaplan pia kulima mwaka unaofuata. Kwa hiyo dhana ya mtaji mimi kwangu huwa naona sio sababu ya msingi, kwa sababu tumekuwa na wazazi ambao wanatugharamikia katika mambo tofauti tofauti, katika mambo ya elimu, katika nafasi pia ya kutulea. Kwa hiyo kama mzazi anaweza kumlipia kijana wake ada ya milioni 2 au ada ya milioni 1 au school fees ya kiasi fulani, labda 100,000 au 50,000. Kama kijana yuko tayari sasa ameshamaliza mafunzo yake ya shule, unashindwa vipi kumpa mtaji hata wa milioni 1 kwanza na kilimo?
au kumpa mtaji wa 500,000. Kwa hiyo ni dhana tu sisi wenyewe kuanzia wazazi mpaka vijana wenyewe, lakini pia mtandao wa marafiki tulionao na mtandao wa wadau mbalimbali ambao wanapatikana. Unajua ni ukweli, yani unajua mkulima anatafuta fursa ya kupata mtaji wakati mwingine, lakini pia kuna taasisi fulani ambazo zinatoa misaada hiyo zinakosa watu wa kuomba. Hata ruzuku mbalimbali ambazo zinatolewa na mashirika mbalimbali. Ukiangalia watu ambao wanashughulisha na kilimo ni rahisi sana kupata. Lakini pia ukiangalia hata ile mikopo ambayo inapatikana katika maeneo mbalimbali hata kiserikali, kwa mfano kama ile ya manispaa, vijana ambao wameshaanza kilimo ni rahisi kupata mikopo. Kwa hiyo vijana wanashindwa kupata nafasi ya kusaidika kifedha ni kwa sababu vijana wengi wanakuwa wanataka kuanza katika ukubwa sana. Unajua kilimo unaweza kuanza katika mtaji mdogo sana. Kilimo ambacho kinashauriwa wewe uanze kama una mtaji mdogo ni kilimo cha horticulture au kilimo cha mboga mboga na matunda. Kwa ukiangalia unaweza kuangalia kwamba kuanza kilimo labda kwa mfano cha mchicha, Chinese, hizi ambazo zinakwenda kila siku na matumizi yake ni makubwa. Kwa hiyo unayokuwa na mtaji mdogo tu hata kuanzia shilingi 50,000, 100,000, 150,000 kulingana na maeneo ambayo upo, unaweza ukaanza kilimo. Kwa hiyo dhana ya kusema kwamba mtaji lazima hiyo milioni au lazima hiyo 500,000, hapana. Ni namna ambavyo unataka sasa uanze. Ndio maana sisi wataalamu wa biashara tunasema na hapana, unaweza kuwa una mtaji mkubwa ukataka kulima kidogo, au unaweza kuwa na mtaji mdogo unataka kulima katika ukubwa. Kwa hiyo tunakushauri namna kuanza.
Bwana Kalyango, kuna changamoto moja kubwa ipo.
Yes.
Kulima ni jambo moja, vijana kuingia katika fursa ni jambo moja la msingi, lakini iko changamoto moja kubwa ambayo tumekuwa tukishuhudia kwamba yako makampuni, ziko hoteli pengine zimekuwa zikihitaji mboga mboga hizo, wamekuwa wakihitaji mazao kutoka kwa wakulima ya aina fulani pengine, na imekuwa ni changamoto kwenye namna ya kuweza kupeleka, kwa maana mtu anaweza kapeleka kwa awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu na kuwa hana kabisa mazao kupeleka.
Yeah. Yes. Yes. Yes.
Hayo ni matokeo ya baadhi ya vijana wengi kuto kuingia kwenye kilimo, ama iko changamoto namna gani bora ya kuweza kulima
Unajua kwenye mtazamo hata kama kijana ameshindwa.
ili kuwa na mazao ambayo yataweza kuhudumia kutokana na mahitaji ya soko.
Yes. Kiukweli kabisa mahitaji ya soko ni makubwa sana, kwa sababu unajua chakula ni kitu ambacho mtu hawezi kukaa zaidi ya masaa 3 hajawaza kula. Kwa hiyo ukiangalia watu ambao wana haya masoko kuanzia labda katika supermarkets au katika magenge, ukiangalia ni kwamba wao wanahitaji hizo bidhaa kila siku, lakini wanakosa usambazaji. Kwa vijana ni fursa, wanaweza kaangalia. Ukiangalia katika masoko labda kwa mfano kama supermarkets, wana struggle kumpata reliable supplier ambaye anaweza kuwa anawapelekea fresh vegetable kila siku. Lakini vijana wengi tunaona mtazamo katika namna ya ajira, tunafikiria zile kazi ambazo utaenda umevaa suti au utaenda umenyonga tai, umeona sasa naenda kubeba mchicha, naenda Mabibo kuchukua.
Kwamba naweza sasa naenda kubeba mchicha Jacqueline. Na sasa hili linaanzia wapi kwamba kijana aone pengine kubeba mchicha kama kubeba sijui cabbage zile kupeleka katika supermarket, kwenda Mabibo kutafuta zile mboga mboga au kwenda kijijini.
Yeah.
Hii changamoto ni kwa maana hakuna namna ambayo yule kijana anajenga kuanzia udogoni, ama mtazamo huu pamoja kwamba anafahamu tija yake lakini ni ukaidi tu. Wewe unaonaje?
Unajua kizazi kilichopita kabla yetu walipata na wao nafasi ya kushiriki katika kilimo, hata kile ambacho tunakiita kwamba ni kilimo cha zamani, lakini kile kilimo kiliwasaidia sana ile mindset. Lakini pia hata ilivyokuwa mifumo ya kilimo, kipindi ambacho somo la kilimo lilikuwa linafundishwa katika mashule, lilikuwa linawapa watu nafasi ya kujua kilimo na umuhimu wake. Tunavyozungumza kwamba taifa kwamba kilimo ni uti wa mgongo, basi nadhani kutoweka kwa kilimo katika mashule hasa ya msingi na sekondari imekuwa ni changamoto kubwa. Kutransform hii generation ya sasa hivi ambayo sasa inaenda kwenye mifumo mingine ya teknolojia, wanashindwa kucope nayo. Kwa hiyo nafikiri tuna haja kama serikali kufikiria kitu kama hiko, lakini pia sisi wenyewe wazazi tuna nafasi kubwa. Unajua ukiangalia kwa mfano Benjamin hapa, unaweza kufikiria kwamba kama unaamua kumwekezea mtoto wako hata eka 5 tu Mkuranga kwa ajili ya kilimo. Just imagine anapokuwa ana miaka leo 0 mpaka aje afikishe miaka 18, eka 5 Mkuranga patakuwa ni wapi? Lakini pia namna ambavyo unaweza ku design lile shamba lake Itakuwa ni shamba la kisasa. Kwa hiyo mtazamo kwa wazazi ni tukio ubadilike, ufikirie namna ambavyo wanaweza kwa involve vijana katika kilimo, lakini pia vijana si wenyewe tuamke. Kiukweli ajira, maeneo mengi yanayotoa ajira yamekuwa ni machache. Tuna nafasi ya kutengeneza ajira wenyewe. Sasa watu wengi wanafikiria sana kwenye kazi, hawafikiri kwenye kipato. Kilimo kina kipato kikubwa sana na wamekuwepo vijana wengi kwenye mitandao, unaweza ukaona wanafanya kilimo kikubwa sana na wanapata manufaa makubwa. Hatuwezi kuwataja kwa majina, lakini kimsingi watu wengi wamepata utajiri kupitia kilimo. Na unaweza ukafikiria katika ile top 5 ya matajiri wengi ambao wako Tanzania, wengi biashara zao zinatokana na ile value chain ya kilimo, mnyororo wa thamani wa kilimo. Unajua watu wengi wanadhani kilimo ni lazima ulime. Hapana, kilimo sio lazima ulime. Unaweza kuwa na masoko, unaweza kuwa una taarifa, unaweza kuwa ni mshauri elekezi, unaweza ukawa ni msimamizi. Zote hizo ni ajira ambazo unaweza kupata kwenye kilimo. Kwa hiyo ni dhana tu ya watu kuenda kuchangamkia hii fursa.
Jacqueline,
Rahim amezungumzia masuala mengi. Unajua watu wengi walikuwa na dhana ile ya labda uwe na mtaji mkubwa ukakope ukafanye nini mara mvua.
mtu akisikia kilimo cha kisasa anawaza matrekta yale makubwa kabisa, yani kwamba yani mtu akiwa upande wa pili huwezi kumuona.
Makubwa yeah.
Sasa mimi nataka kuzungumza na Rahim sababu wakati mwingine hivi tuna uzoefu.
Yeah.
Rahimu, tukianzia kwako, wewe ni mtaalamu wa kilimo na umezungumzia swala zima la umuhimu wa kilimo cha kisasa ambacho pia umeelezea hapo akihitaji mtaji.
Yeah. Mm. Yeah.
Tupa uzoefu wako binafsi, uko wapi, umefanya nini kwenye sekta ya kilimo?
Mm. Mm. Okay, asante sana.
No, Rahim, karibu sana.
Mimi kwenye swala la uzoefu wangu kwenye kilimo, kiukweli sana mimi kwanza sijaifanya kazi yote zaidi ya shule ya kilimo. Nimelima na maeneo ambayo nafanya kilimo. Na kwenye kuwekeza, unajua kama nilivyosema kwamba unajua Tanzania tuna maeneo tofauti na akiwa na aina tofauti ya udongo. Kwa hiyo ukiangalia kwamba na project mbalimbali kwenye kilimo cha mapapai, kwa mfano hii juzi TanTrade, unajua ukijisajili TanTrade unakuwa unapata taarifa za kimasoko. Wametangaza soko la papai wanahitaji kama tani 7 hivi. Lakini mpaka juzi nimepiga simu ilikuwa bado hajapatikana supplier. Na hawajapata kiwango kikubwa cha papai ambazo zilikuwa zinahitajika. Kwa hiyo tumekuwa tuna mashamba ambayo yako Vigwaza, tumelima kwa muda mrefu ambao tumewekeza mapapai, lakini pia tunafanya kilimo cha mboga mboga kwa maana kulima nyanya, vitunguu katika maeneo ya Dumila, Morogoro, tunafanya hicho kilimo. Lakini pia ukiangalia Pwani pia tuna mashamba ambayo pia tunalima aina tofauti tofauti ya mazao. Kwa hiyo kwa kweli kilimo kinalipa, na ukiangalia kilimo kinalipa, inawezekana hata mara tatu zaidi na fedha ambayo unawekeza. Kwa mfano mtu anayelima nyanya eka moja, kama amepata udongo tifutifu au amepata eneo ambalo linakubali vizuri na lina maji ya kutosha, anaweza akapata kwa eka moja, anaweza akapata mpaka milioni 16 kwa eka moja.
Lakini Rahim, na tunajua kulima ni hatua moja.
Mm. Mm. Yes.
Umezungumza mapapai, umezungumza vitunguu.
Mm. Mm.
Lakini kumbuka wakati huo huyu kijana, unajua wewe angalau una utaalamu wa masuala haya ya kilimo.
Mm. Mm. Yeah.
Lakini tumekuwa na changamoto kama taifa ya upatikanaji wa masoko.
Mm. Yeah.
Masoko makubwa, kwa mfano Mabibo, ukienda unakuta papai la Mkuranga, papai la Singida, papai la Moshi, papai la South Africa na vitunguu hali kadhalika.
Mm.
Swala zima la ulinzi wa masoko ya ndani ambayo inafanywa na mamlaka husika, upoje kuhakikisha kwamba wakulima wake wa ndani wanapata nafasi katika sekta hiyo ya masoko?
Mm. Kwenye upande wa masoko ya ndani tuna changamoto kubwa ya quality. Na quality na maana gani? Kwa sababu wakulima wengi hawana taarifa nzuri za uzalishaji. Kifupi ni kwamba tunatumia mbegu ambazo hazina ubora, lakini mbegu ambazo tunazo hybrid ambazo wanatumia wakulima wengi sasa hivi, wakulima bahati mbaya wameanza kuzitumia pia katika, wanazirudia kwa awamu nyingine, sio kununua mbegu mpya. Kwa hiyo tunakosa ule ubora.
Wanarudia kwa awamu nyingine kwa maana gani?
Yani baada ya mavuno, kwa mfano mtu analima papai, nimepata papai zuri ambalo papai ni miezi 6 mpaka 9 kulingana na aina ya mbegu ambayo unaitumia.
Hapa hivi linatumia muda gani pengine?
Kwa hiyo unakuta kabisa kwamba mtu mimi nimelima papai, nimetumia mbegu hybrid, mbegu nimeenda kununua dukani, nimeanza nayo. Lakini wewe umekuja kununua papai, unasema sasa ngoja nichukue hii mbegu ndani ya papai nikakaushe afu nioteshe. Huwezi kupata matokeo sawa na mimi ambaye nimeanza na mbegu ambayo, kwa sababu hybrid inatumika mara moja tu. Kutumia zaidi ya mara mbili, hiyo huwa haina recommendation yote kutoka kwa watengenezaji wa hizo mbegu.
Lakini pia tuna changamoto nyingine kwamba tunatumia mbegu ambazo hazikidhi ile mahitaji ya masoko. Unajua ukiangalia kwa mfano katika mazao mengine, unajua ukienda kwenye masoko unakuta kabisa kuna nyanya aina fulani. Kwa mfano nyanya aina ya mshumaa ambayo inalimwa sehemu fulani, hiyo ndio yenye market. Sasa wewe unatoka na wazo kwamba nataka nilime nyanya Mkuranga, unaenda unalima nyanya Mkuranga, lakini taarifa za kimasoko ukienda Mabibo au ukienda Kariakoo watakwambia bwana, sisi tunataka nyanya ya Moshi. Umeelewa? Kwa hiyo kama unataka nyanya ya Moshi na wewe soko lako liko Kariakoo, fikiria nenda kalime Moshi ili uweze kukidhi. Kuna swala la mahindi. Kuna kipindi swala la mahindi wanakuambia bwana, sisi tunataka mahindi ya Dodoma. Umeelewa? Kwa hiyo mahindi ya Dodoma yana ubora tofauti na wewe utailima labda Mkuranga au utailima sehemu fulani, au mahindi ya Morogoro, mahindi ya Rukwa. Kwa hiyo taarifa za kimasoko, hata hawa madalali ambao wako katika masoko wakati mwingine japo wanapata changamoto nyingi, lakini wana taarifa nyingi ya masoko yetu ya ndani. Kwa hiyo nenda kabla hujalima, nenda kwa mtu pale sokoni, mwambie nilime kitu gani hapa utanunua. That's number one. Unataka kusafirisha nje, kama unataka kwenda kwenye masoko ya nje, Tanzania tuna changamoto ya quantity na quality. Masoko yote ya nje wanataka aina fulani ya mbegu ndio uzalishe ndio ukauzie. Yaani wewe pata kwanza, wao wanataka wewe utumie mbegu gani, uzalishe kiwango gani, ndio ukalime. Sasa TanTrade kiukweli wanajitahidi sana kama serikali, wanajitahidi sana kutoa hizi taarifa, na kwa sababu tuna changamoto ya quantity au uzalishaji mwingi, unakuta kabisa kwamba tunakuwa tunapata masoko makubwa, lakini ukiangalia, ukianza kukusanya hizo bidhaa ndani unapata kidogo. Kwa hiyo watu wenye mitaji mikubwa na watu ambao wana uwezo mkubwa bado hawajaona hii fursa ya kilimo. Kwa kama matajiri na watu wenye uwezo mbalimbali na hata sisi ambao tunaweza tukakopa tukafanya kilimo, tuna nafasi ya kulima katika ukubwa baada ya kupata hiyo mikataba. Kwa hiyo kilimo cha mkataba ni kilimo cha msingi sana.
Naam.
Benjamin Mzinga bwana, unajua ukizungumza na mtaalamu yoyote wa kilimo unaona kama umechelewa.
Naam.
Lakini mimi niliwahi kujaribu kwenye mapapai.
Yeah.
Naambiwa mbegu hizi sijui miezi mitatu, sijui miezi sita, sijui miezi mingapi. Nimenunua zile mbegu.
Ukapita mwaka.
Nakumbuka mshahara wangu wote nikaamua niweke. Zile mbegu zilizaa vitu fulani. Unajua kwenye mapapai kuna papai
Kwa muda gani? Kwa muda gani Jacqueline?
ni ndo msimu umeishia. Unajua kuna mapapai jike na papai dume.
Naam.
Sasa yale mapapai dume lenyewe
Kweli ulifika mbali, unajua kabisa kuna mapapai jike na mapapai dume. Ni kweli hiyo kitu?
ipo.
Jacqueline, kweli ulifika mbali.
Sasa badala ya kutoa papai linatoa mizizi, yani linatoa maua.
Oh.
Maua ambayo hayatoi papai. Na huyo mtu naye ni mtaalamu wa kilimo, anakwambia hizi mbegu ndizo anazungumza hapo mtaalamu hybrid nini. Nikaacha na shamba lenyewe huko.
Kwa ukubahatika kula papai hata moja.
Papai dume haliwezi kuzaa papai.
Yeah, naomba nimsaidie dada yangu kwenye swala hilo.
Naam, karibu sana karibu yangu.
Kimsingi ni kwamba wakulima wengi waliolima papai wamekutana na changamoto kama hizo nyingi. Unajua mbegu za zamani kiukweli, mbegu za zamani ulikuwa ni ngumu sana kujua ipi ni papai dume, ipi ni papai jike. Sasa mbegu za hybrid katika pact, zile mbegu zote zimekuwa na jinsia moja, zinaweza zikafanya uzalishaji. Kwa hiyo haihitaji upande si papai dume, kwa sababu unajua zamani ilikuwa wanatumia uchafushaji, yani papai jike na papai dume unaweza karibu, kwa sababu zinatumia ile mfumo wa maua. Lakini hizi mbegu za kisasa yenyewe inaweza kujichafusha yenyewe. Kwa hiyo hizi mbegu ndio maana nasema kwamba wakati mwingine sisi tunaamua sasa kumrecommend mteja kwamba bwana, nenda kanunue mbegu aina hii. Lakini unapompa tu mtu room ya kwenda kuhangaika katafuta mbegu, ataenda kununua papai, ataenda kuotesha mwenyewe, kwa sababu anataka kupunguza gharama, kwa sababu hizi mbegu za hybrid zina gharama kubwa. Umeona? Kwa hiyo hiyo ni la kwanza. Lakini la pili, kwenye usimamizi, wakati mwingine wateja wetu wanafeli. Mtaalam unapokuja mara kwanza umempa maelekezo na umeshamuinspire kama hivi tunavyo inspire. Kwa hiyo anakuacha hapo. Umeelewa? Sasa kilimo ni usimamizi. Kuna aina nyingi ya mbolea na madawa ambayo inabidi upige katika kiwango tofauti. Kwa hiyo kuna madawa ya kupandia, kuna madawa ya kukuzia, kuna madawa na mbolea kwa ajili ya kutoa maua, kuna madawa kwa ajili ya kuongeza kiwango cha matunda, lakini kuna dawa na mbolea zinazoweza kufanya tunda likanenepa na likaweza kujikinga na magonjwa mbalimbali. Ndio maana unaona wakulima wengine unakuta matunda yameoza kabisa, yeah, ambao kwenye soko inakuwa ni changamoto.
Unazungumziaje? Kuna hili kwa kumalizia Kalyango, kuna watu wamekuwa wakihamahama kwenye kilimo cha kuhamahama, unakuta leo kalima mchicha, kesho sijui kalima spinachi, kesho kutwa yuko kwenye mapapai, baada ya muda naona kwamba anahamia huku, anahamahama na akabaki akakuwa kwenye sehemu moja.
Yes. Yeah.
Wewe mtazamo wako katika hili ukoje? Kwa ufupi.
Mi mtazamo wangu ni focus. Unajua unapoamua kufanya kilimo, kwanza kilimo ambacho kinachukua muda mfupi ni kilimo kizuri sana. Ukiangalia mchicha, ukiangalia Chinese na mboga nyingine, sijui hizo nyingine, unaangalia ni muda mfupi unapata matokeo, na watu wengi wanataka kupata matokeo kwa haraka sana. Ukimsikiliza hata dada yetu hapo, alikuwa anataka apate matokeo kwa haraka.
Baada ya muda tu akaachana nacho tena kurudia tena mara nyingine ya pili.
Yes, akaacha nayo. Kwa hiyo kilimo hichi cha mboga mboga ni kilimo kizuri sana cha kupa matokeo ya haraka, kwa sababu
Haya, Kalyango, kwa vizuri ni kuwa na uvumilivu katika hilo.
uvumilivu, yeah. Na kuwa na plan, eh?
Mimi na imani Jacqueline Selem atarudi tena kwa mara nyingine, ataachana na hizo mbegu, atatafuta zingine. Jacqueline Selem, tamati kipindi hiki cha Kumekucha. Sasa kilichobaki ni kwenda kujiandaa tu na Taifa Stars.
Asante, asante Benjamin Mzinga.
Yeah, of course.
Kila la heri Taifa Stars jamani.
Kabisa kabisa, matokeo unadhani tutashinda ngapi? Taifa Stars watashinda ngapi hapo? Utabiri huo.
Mimi natabiri tutashinda 2.
2-0.
Yeah, 2 bila.
Benjamin, tunashinda 2-0.
Jacqueline Selem 2-0.
2-0.
Basi na mimi nakwenda sambamba 2-0.
Wewe 2-0.
2-0.
Kila la heri Taifa Stars.
Haya. Haya, kila la heri Taifa Stars.
AFCON 2019.
Basi nikutakieni tu asubuhi njema. Shukrani sana kwa kufika katika studio za ITV. Na mtazamaji wa ITV, tamati kipindi hiki cha Kumekucha, ambapo kubwa zaidi tumekuwa tukizungumzia fursa ya ajira kwa vijana kwenye kilimo. Umeweza kumsikia Bwana Rahim Kalyango, mtaalamu wa kilimo huyu, akielezea ni kwa jinsi gani kilimo kinatija kwa vijana waweze kuchangamkia fursa ya kilimo, kwa sababu kuna mnyororo mrefu sana wa thamani. Lakini kubwa zaidi tumemaliza kipindi hiki cha Kumekucha na tumetoa utabiri wetu tukidhani kuwa Stars watashinda 2-0. Tukutakie tu asubuhi njema.
Hapa Boko, kule Samatta, huko Msuva. Mwaka huu Taifa Stars ni mwendo mdundo, afe kipa afe beki. AFCON ni zamu yetu 2019. Ni katika tamasha la michezo wiki hii tutajadili mchezo huu. Serengeti Boys wanajifua mpaka kieleweke kuelekea AFCON kwa vijana. Simba nao kuwakalisha TP Mazembe, wasema walete kwa Mkapa hawatoki.
Tanzania katika uwanja wa Dar es Salaam ndio umeonekana uwanja unajaza wapenzi wa kandanda wengi kuliko kiwanja chochote katika Afrika.
Ni tamasha la michezo mubashara Jumapili hii saa 8 kamili mchana. Usikose.
Habari za asubuhi watazamaji wetu wa ITV popote pale mlipo. Hii ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV. Jina langu ni Benjamin Mzinga. Karibuni. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa ameiagiza halmashauri ya wilaya ya Lindi kuhakikisha wanajenga mabanda bora katika eneo la kiwanda cha Cassava Starch of Tanzania Corporation Limited kwa ajili ya kufanya biashara kwa mamalishe na babalishe ili waweze kutoa huduma ya chakula kwa wafanyakazi ambao wanafanya kazi kiwandani hapo. Mwandishi wetu Fatuma Maumba na taarifa zaidi kutoka mkoani Lindi.
Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amesema uwepo wa kiwanda hicho unatengeneza ajira kwa kina mama lishe na baba lishe, kwani watu 420 wataofanya kazi kiwandani hapo lazima watahitaji kula chakula. Hivyo akawataka kina mama lishe pamoja na baba lishe kujipanga kwa ajili ya kufanya ujasiriamali na kuuza chakula katika kiwanda hicho.
Halmashauri ya wilaya nawaagiza mje hapa mjenge mabanda bora ili hawa wakina mama lishe, baba lishe wakae kwenye mabanda hayo, watoe huduma ya chakula kwa hawa ambao watahitaji kula chakula cha kununua hapa. Sasa halmashauri msitutie aibu, mje kujenga mabanda hapa mazuri kama 20 hivi, Wakina mama lishe atakuja hapa anapika chai, mtumishi atakuja hapa atakunywa chai.
Baada ya kutoa agizo hilo kwa halmashauri ya wilaya ya Lindi, Waziri Mkuu akatoa agizo jingine kwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Lindi kutowasumbua wajasiriamali watakaofanya biashara kiwandani hapo kuhusiana na swala zima la vitambulisho kwa wajasiriamali.
Wajasiriamali kwenye nchi hii ni sehemu ya watu wenye mchango mkubwa kwenye taifa, na ndio kwa sababu Mheshimiwa Rais alibuni utaratibu wa kuwapa vitambulisho, na kama mjasiriamali huyo anakuja kupiga mamalishe hapa akivaa kitambulisho, wewe mtendaji wa kata wala usije kumgusa, hana huyo, alipi kodi huyo. Ukishaona kinaning'inia hapo usimguse.
Nikiripoti kutoka katika kijiji hichi cha Mbalala kilichopo katika halmashauri ya wilaya ya Lindi, jina langu naitwa Fatuma Maumba wa ITV.
Shule ya sekondari ya Arusha iliyoanzishwa miaka 53 iliyopita inakabiliwa na upungufu wa mabweni, nyumba za walimu pamoja na jengo la utawala, ambapo idadi ya walimu waliopo ni 86 huku nyumba zilizopo ni mbili tu, hali inayopelekea idadi kubwa ya walimu kuishi mbali na eneo la shule. Mwanahabari wetu Halfan Liunde na taarifa zaidi.
Na wazazi, wanafunzi pamoja na uongozi wa serikali, mkuu wa shule ya sekondari Arusha Christopher Maramsha anasema hali hiyo inaweza kuchangia kufifisha juhudi za kuongeza ufaulu na elimu bora katika shule hiyo.
Ukosefu mkubwa wa nyumba za watumishi, kwani pamoja na ukubwa wa shule hii ziko nyumba mbili tu kwa watumishi 86. Ukosefu wa jengo la utawala ambapo kwa miaka takribani 53 kwa shule kongwe kama hii haijaweza kuwa nalo. Ukosefu wa bweni kwa wanafunzi wa kiume wa kidato cha 5 na 6 unachangia kupunguza kiwango cha ufaulu, kwani wanafunzi wengi wanakaa mbali, hivyo huja kwa kuchelewa na wakati mwingine kuwa watoro.
Wazazi wenye wanafunzi wanaosoma kwenye shule hiyo wameeleza juhudi walizozifanya kushirikiana na serikali kupunguza changamoto na kuongeza ufaulu kwa wanafunzi.
Kwa kila mchepuo watu wawili watakaofanya vizuri, na vizuri hapa ni kupata daraja la kwanza na la pili, niweke 100,000 kwa ajili ya kila mwanafunzi kwa wale wa kwanza.
Mimi nimechukulia vizuri sana na kama wanafunzi tumefurahi na imetupa motisha sisi kusoma kwa bidii na kufikia malengo yetu na kupata hicho ambacho kinastahili.
Mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo anasema serikali inatarajia kuanza ujenzi wa jengo la utawala hivi karibuni na changamoto za upungufu wa nyumba za walimu itatatuliwa kwa awamu baada ya kupata fedha kutoka Wizara ya Elimu kwa kufuata taratibu zilizowekwa.
Nataka niwahakikishie kwamba tutafanya mawasiliano na Wizara ya Elimu kuhakikisha kwamba kama zinakuja fedha nyingine kwa ajili ya kuboresha shule kongwe, basi hatutazipeleka shule nyingine yoyote, bali tutazileta kwenye shule hii ya sekondari ya Arusha. Mwaka huu kwa mkoa wa Arusha tulipata shule mbili na mojawapo ni shule ya Igulu.
Madereva wanaosafirisha makaa ya mawe kupeleka kwenye viwanda vya ndani na nje ya nchi wamelalamikia utendaji wa kusuasua wa kampuni ya Tancoal, hatua inayosababishia kukaa wiki mbili bila kupakia makaa, na hivyo wameiomba serikali kuongeza kampuni za kuchimba makaa ya mawe. Mwanahabari wetu Joseph Mwambija na taarifa zaidi kutoka mkoani Ruvuma.
Ngumu sana ndugu mtangazaji, watu wana wiki ya pili.
Wakizungumza na ITV, madereva hao wamesema kuwa utendaji huo mbovu umesababisha msongamano mkubwa wa magari na kuwaongezea gharama kubwa ya maisha, kwa kuwa wamekuwa wakikaa siku nyingi kusubiri kupakia makaa ya mawe.
Serikali iweke mwekezaji mwingine mbadala, ama pamoja na mwekezaji huyu waweko wawekezaji wengine wawili au watatu ili kuondokana na jamu hii, kwa sababu Tancoal kufuatana na utendaji wao wa kazi wa mazoea, vifaa vyenyewe hawana.
Sisi kero yetu hapa, kama sasa hivi tuna wiki nzima tuko hapa tumekaa, hali ya hapa sio nzuri, na magari unaona ni mengi sana, mkaa ni kidogo. Gari zinaingia kama ndani zinakaa siku mbili tatu bila kupakia. Yani sisi hapa tuna wiki kama nzima, yani kwa ujumla hata mkaa ni kwamba mkaa ni kidogo sana, hamna.
Afisa mauzo na usafirishaji wa kampuni ya Tancoal Biliakisa Mwangosi amesema msongamano huo mkubwa wa magari umetokana na wao kushindwa kufanya kazi ndani ya uwezo wao kwa siku mbili.
Linasubiri tu mawe ili liweze kufanyia compaction, magari mengine yaanze kupaki.
Kwa hiyo sababu kubwa ya kwa nini tuna gari nyingi ni kile kipindi cha tarehe 20 na 21 ambayo tumeshindwa kufanya kazi ndani ya uwezo wetu ambao ni tunapakia gari 100 mpaka 115 ndani ya masaa 24. Kwa hiyo rate ya kuingia ni ile ile, lakini rate ya kutoka haikuwa ile.
Kuhusu kuongeza wachimbaji wa makaa ya mawe, mkuu wa wilaya ya Mbinga Bwana Cosmas Nshenye amesema serikali iko katika hatua za mwisho za kupitisha wachimbaji wawili, hatua itakayoongeza ushindani kwenye sekta hiyo.
Ukifika ofisini kwangu wako waombaji wawili ambao wako hatua za mwisho. Kwa hiyo tunatarajia sio muda mrefu tutakuwa na migodi mingapi? Mitatu. Kwa hiyo hata sisi watawala tunajua itakapofika migodi mitatu tutakuwa tumepumzika, kwa sababu sasa tutafanya kwa ushindani, sio manake.
Nikiripoti kutoka bandari kavu ya makaa ya mawe katika kijiji cha Amani Makolo wilayani Mbinga mkoani Ruvuma, mimi ni Joseph Mwambije wa ITV.
Washauri wa masuala ya watoto wilayani Shinyanga wameibaini kaya duni yenye baba, mama na watoto wanne wasiojiweza inayoishi katika mazingira hatarishi katika eneo la Mwasele manispaa Shinyanga. Franki Mshana na ripoti zaidi kutoka Shinyanga.
ITV imefika katika eneo la Mwasele mjini Shinyanga na kushuhudia mazingira inamoishi familia hiyo, na hapa Bi Neema Seseja, mshauri wa mashauri ya watoto, anaeleza jinsi familia hiyo ilivyobainika.
Imekuwa ni nafuu kidogo, ingawaje bado changamoto bado zipo. Changamoto bado zipo, hawana nyumba. Hii nyumba wameweka kama vile kujiegesha tu, lakini hawana nyumba ya kwao, hawana kitanda, hawana godoro, hawana vyombo, hawana chakula. Jinsi ya kupata chakula ni shida. Wakati mwingine wanachoma ile mifupa ya ng'ombe ili waende wakauze wapate chakula. Wanaokota yale makopo, haya makopo ya dasani, wanaenda kuuza ndio wanapata chakula. Baba anasukuma toroli, lakini bado haikizi kuhudumia familia.
Margaret Julius ni mama wa familia hiyo, anabainisha changamoto anazokumbana nazo wakati wa malezi wa familia yake na kueleza kuwa familia yake imepata hali ngumu zaidi baada ya nyumba yao kuezuliwa na kuangushwa na mvua miaka michache iliyopita, huku baadhi ya watoto wakiomba msaada ili waweze kwenda shuleni kuendelea na masomo.
Hapa nilipo sina hata kazi na familia yangu ndio hii, chakula chenyewe shida. Zote hizo ni changamoto mojawapo nizo zinazonisumbua hapa nilipo. Moja, kiwanja ninacho, lakini uwezo wa kujenga ndio sina. Pili, nikipatikana mtu mwenye kunisaidia kununulia watoto wangu angalau hata uniform ili kusudi waweze kwenda shule na kuwahamisha, kuwarudisha sehemu ya nanili ya masomo iliyo karibu, ndio changamoto ninazozihitaji zaidi.
Kufuatia hali hiyo, Umoja wa Maofisa Ustawi wa Jamii wilayani Shinyanga wameanza mkakati wa kuiwezesha familia hiyo kupata chakula, mavazi na kuwawezesha watoto kwenda shuleni, kama anavyoeleza afisa ustawi wa jamii ofisi ya mkuu wa mkoa Bi Lydia Gwesigabo.
Namna tulivyobaini familia hii, sisi kama maafisa ustawi wa jamii tunatekeleza mradi unaoitwa Kizazi Kipya kwa kushirikiana na wadau Pact Tanzania na Red Cross. Kwa hiyo mwisho wa siku, wakati tukifanya usimamizi saidizi katika kutembelea kaya mbalimbali, ndo tukaletwa katika hii familia tukawa tumeifahamu.
Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Bashiru Ally amesema chama hicho kitaendelea kuimarisha muundo wa uongozi bora kuanzia kwenye ngazi ya mashina hadi taifa, kwani ndiyo silaha pekee ya kuendelea kukubalika na wananchi na kuongoza dola. George Mbara kutoka jijini Dodoma na taarifa zaidi.
Bashiru anasema hayo katika uzinduzi wa mkakati wa kukomaza demokrasia ngazi ya mashina mkoani Dodoma, ambapo amesema CCM chini ya uongozi wa mwenyekiti wake Rais Dr. John Pombe Magufuli inatambua umuhimu wa viongozi hasa wa ngazi za chini katika kuendeleza demokrasia, utawala bora, utulivu na amani.
Mkakati huu wa kukomaza demokrasia mashinani unapaswa kuenea nchi nzima, na walezi wote wa mikoa ambao ni wajumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa wanaendelea kufanya kazi hiyo, na itabidi watoe taarifa katika vikao vikuu vya Na tutapimana.
Aidha, Dr. Bashiru ametumia nafasi hiyo kuviasa baadhi ya vyama vya siasa kuacha malumbano ambayo yanahatarisha amani ya nchi, kwani kwa kufanya hivyo ni kukiuka katiba na sheria za nchi.
Sio tu tuna wajibu wa kulinda alama za taifa kama chama tawala, tuna wajibu wa kuisimamia serikali kulinda alama za vyama vyote ambavyo vimesajiliwa kisheria. Tuna wajibu wa kuvipa ulinzi vyama vyote vilivyosajiliwa kisheria.
Akieleza mkakati wa kukomaza demokrasia mashinani, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dodoma Godwin Mkanwa amesema pamoja na mambo mengine umelenga kukiimarisha chama hicho kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu na uchaguzi mkuu ujao.
Kwa hiyo mkakati huu unatuelekeza kwamba unaleta matokeo chanya kwamba hatutamtegemea mtu mwingine tena awe anayegombea au mfadhili mwingine. Kwa hiyo tutakuwa tunajitegemea ndani ya chama.
Mmoja kati ya waasisi wa CCM Balozi Job Lusinde amewataka viongozi wanaopewa dhamana kufuata haki na usawa katika kuwaletea wananchi maendeleo bila kujali itikadi zao.
Ukiweza mtu unazaa matunda ni kwenye matawi, lakini usingepata matunda yale kama mizizi na huku mashina yangekuwa mabovu. Haiwezekani. Kwa hiyo jamani, tuangalie.
Kamati ya kudumu ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Maji imesikitishwa na hatua ya Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania kushindwa kufanya tafiti mbalimbali za kilimo kutokana na ukosefu wa fedha unaosababishwa na ufinyu wa bajeti, licha ya taasisi hiyo kuwa na mchango mkubwa kwenye sekta ya kilimo nchini, hasa kipindi hiki cha Tanzania Viwanda. Mwandishi wetu Sifuni Mshana kutoka mkoani Morogoro anayo taarifa zaidi.
Tembelea taasisi hiyo. Makamu mwenyekiti wa kamati hiyo Daktari Christina Ishengoma amesema kamati itahakikisha taasisi hiyo inapata fedha za kutosha kwenye bajeti ya mwaka wa fedha 2019-2020 ili kukidhi mahitaji ya kuondoa vikwazo hivyo.
Ni sisi wabunge tukienda, na wakati nzuri ni wakati mzuri sana wa kipindi cha bajeti. Tunakwenda kuichambua bajeti ya watafiti. Naamini hela tutapitisha kadiri mlivyoomba.
Au kama serikali, Mheshimiwa Waziri, bado hatujaona msukumo wa serikali hasa juu ya kuwasaidia hawa. Na leo upo Mheshimiwa Waziri, sijui utatoa kauli gani ili kuhakikisha hawa watu unawasaidia, wanachokifanya kinakuwa kizuri.
Meneja wa taasisi ya utafiti wa kilimo Tanzania TARI Kibaha Daktari Hilideta Msita amebainisha kuwepo kwa changamoto ya kuanzisha viwanda vidogo vidogo na kwamba taasisi itahakikisha inatafiti njia bora ya kuondoa changamoto hizo.
Sisi kama watafiti tunaungana pamoja na wenzetu wa TIRDO wanaohusika na viwanda vya utengenezaji au design za viwanda, ili tuweze kutengeneza au kudesign mtambo ambao utasaidia kutengeneza sukari kwa kiwango kidogo ambao pia utatengenezwa hapa hapa Tanzania. Sasa sisi tunataka tufanye utafiti kujua gharama ya kuchoma na gharama ya kuvuna bila kuchoma, ipi ni faida.
Ni kazi yetu sisi watafiti kuhakikisha kwamba tunazalisha malighafi nzuri za kuweza kufikia viwanda vyetu. Kwa hiyo tunaiomba serikali iweze kutambua mchango wa watafiti na kuweza kuwekeza zaidi katika utafiti.
Kwa upande wake, waziri wa kilimo Japhet Hasunga amesema serikali itahakikisha watafiti wanapatiwa haki miliki kwenye tafiti zao pamoja na kupata haki miliki ya ardhi ya taasisi hiyo, hatua ambayo itasaidia kuondokana na vikwazo hivyo.
Kubwa ambayo tunalo ni kweli tuna changamoto kubwa kwenye utafiti. Tuna changamoto kubwa hasa katika utoaji wa fedha, upatikanaji wa fedha. Sisi sote tunaelewa nchi zinazoendelea kwa kweli zinatenga fedha kidogo sana kwenye utafiti. Kwa hiyo tunayo changamoto. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tutakapokuja kwenye kamati yako, tutakapokuwa tunazungumzia sasa kwamba tunaomba fedha kiasi fulani kwa ajili ya kuimarisha taasisi zetu za utafiti ikiwemo TARI, basi tunaomba usitushangae.
Zaidi ya shilingi bilioni 300 zimetolewa na serikali kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo mkoani Mbeya ndani ya kipindi cha mwaka mmoja. Mwanahabari wetu Emmanuel Lengwa anayo taarifa zaidi kutoka jijini Mbeya.
Matembezi ya upendo Mbeya imejitokeza. Rwanda Nzove tumeanza, hapa tupo CCM.
Mbeya twakupongeza Rais wa Tanzania.
Wananchi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi mkoani Mbeya wamefanya maandamano ya amani kwa lengo la kumpongeza Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuwaletea maendeleo. Maandamano ambayo yamepokelewa na mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila, ambaye amesema kuwa ndani ya kipindi cha mwaka mmoja zaidi ya shilingi bilioni 300 zimetolewa na serikali kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo mkoani Mbeya.
Kwenye mkoa huu Rais Magufuli ameleta zaidi ya bilioni 300 ambazo zimetumika kwenye mabarabara, kulipa ada, kuboresha miundombinu ya barabara, kuboresha miundombinu ya umeme, kuboresha miundombinu ya maji, pamoja na masuala mengine mengi sana.
Akizungumza kwenye maandamano hayo, katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya Solomon Itunda amesema wameamua kumpongeza Rais Dr. John Pombe Magufuli kutokana na mambo makubwa na ya ajabu anayoyafanya kwa ajili ya maendeleo ya wakazi wa Mbeya na taifa kwa ujumla.
Kwa nini leo tunampongeza rais wetu na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa? Ameeleza mambo yaliyofanywa katika mkoa wa Mbeya katika idara zote, ni mambo ya ajabu na yanafanywa na rais wa ajabu ambaye hatokani na wanadamu, anatokana na Mungu, naye ni John Pombe Joseph Magufuli.
Wakurugenzi wa halmashauri za jiji la Mbeya na Mbeya vijijini nao wakapata fursa ya kuelezea namna wanavyotekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 hadi 2020 kwa kuondoa changamoto zinazowakabili wananchi.
Katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi katika halmashauri ya Mbeya, ziwe ndo zahanati kwa maana ya idara ya afya, yawe ni mashule. Nitumie fursa hii kumshukuru sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mweupe unaonekana kwa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo tumekabidhiwa, ambayo tunaitekeleza. Hakuna ubishi wowote kwamba ilani itatekelezwa.
Nikiripoti kutoka hapa Mwanjelwa jijini Mbeya, mimi ni Emmanuel Lengwa wa ITV.
Baadhi ya wakulima wa korosho katika kijiji cha Lukusanguse, halmashauri ya wilaya ya Namtumbo mkoani Ruvuma, wamelalamikia viongozi wao wa chama cha ushirika cha Mji Mwema wakiwatuhumu kuchezea mizani na kuiba korosho zao, huku pia wakidai kiasi cha fedha zao walizopaswa kulipwa viongozi hao kuziingiza katika akaunti zao binafsi. Mwandishi wetu Emmanuel Msigwa anayo taarifa zaidi kutoka Namtumbo mkoani Ruvuma.
Toa malalamiko hayo kwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma Bi Christina Mndeme aliyetembelea kijiji hicho kwa lengo la kusikiliza kero mbalimbali za wananchi. Wakulima hao wamesema kutokana na hujuma hizo walizofanyiwa na wengi wao kutopata fedha zao inakwamisha kuendelea na shughuli zao mbalimbali za maendeleo ikiwemo kupeleka watoto shule.
Hapa tulipo tumeuza korosho zetu, tuna watoto ambao wamefaulu, inabidi waende sekondari. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie, kama hela bado ijulikane. Na hizi korosho tunakatwa kule kilo, anayekata nani? Ni rais.
Hapa kuna tatizo hili la hela, sio rahisi. Mimi mheshimiwa mkuu wa mkoa nikuelekeze au nitoe tu mapendekezo kwamba sio mkuu, sio rais, ila kuna uongozi wa chama wamechukua kuweka kwenye akaunti zao, lakini pia tulikuwa tunataka tungepewa hizi zingine nazo zisaidie.
Kufuatia malalamiko hayo, mkuu huyo wa mkoa wa Ruvuma Bi Christina akalazimika kutoa maagizo kwa mkuu wa wilaya Namtumbo Bi Sofia Kizigo kufuatilia malalamiko ya wakulima hao na kisha kuwakamata wote waliohusika kuwaibia wakulima fedha na korosho zao.
Mwaka huu tulisema hakuna unyaufu. Kwa hiyo kama umepeleka kilo 2000, ni 2000 hilo hizo hizo wanatakiwa ufanye nini? Ulipwe. Asikudanganye mtu, kuna unyaufu. Kama tutafuatilia hii AMCOS ya Mji Mwema, ni nani aliyehusika kupunguza kiasi cha kilo ya mkulima? Tutamsaka huyo mtu atuambie kwa nini kapunguza hizo kilo.
Nikiripoti kutoka katika kijiji hiki cha Likusanguse, kitongoji cha Semeni, katika halmashauri ya Namtumbo mkoani Ruvuma, ni mimi Emmanuel Msigwa, ITV.
Watoto watatu waliokuwa wamepotea kwa siku tatu katika kata ya Kizwite kwenye manispaa ya Sumbawanga mkoani Rukwa wamepatikana, wawili wakiwa wamekufa na kutupwa kwenye nyumba ambayo haijakamilika maarufu kama Pagala, na watatu akiwa hai na amelazwa kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa wa Rukwa akiwa mahututi. Mwanahabari wetu Joshua Joel ana taarifa zaidi kutoka Sumbawanga mkoani Rukwa.
Rukwa Bwana Leonard Wangabo aliyetangulia kwenda kumuona mtoto aliyelazwa hospitali ya rufaa ya mkoa na kupita mahali walipotupwa watoto hao waliokufa na kushuhudia uharibifu mkubwa wa kubomolewa nyumba ya mtuhumiwa na gari yake kuchoma moto na wananchi wenye hasira kali, amesema chanzo cha kifo cha watoto hao wawili ni kukosa hewa Na kwamba uchunguzi unaendelea huku watu wawili, James Kapyela na mwanae wa kiume, wakishikiliwa na jeshi la polisi.
Hao watoto walitwaliwa na mtuhumiwa pale kwenye nyumba ambayo nimekuta wananchi wenye hasira kali wameivunjavunja. Walitwaliwa wakapelekwa pale. Vyombo vyetu vya dola bado vinafanya uchunguzi sasa kujua walikuwa wanakaa hapo tangu hiyo tarehe 21 au walikuwa mahali pengine, lakini taarifa za awali zinasema walikuwa kwenye gari.
Kamanda wa polisi wa mkoa wa Rukwa, kamishna msaidizi Mathias Nyange, akiongea na wananchi hao wa kata ya Kizwite, licha kuwathibitishia kuhusu kukamatwa kwa mtuhumiwa huyo na mwanae, lakini pia amewataka watoe ushirikiano kwa kutoa taarifa zitakazosaidia uchunguzi.
Na mtuhumiwa hawezi kuwa mbali na sisi. Kwa hiyo nyinyi msubiri matokeo baada ya uchunguzi wetu.
Nao baadhi ya wakazi wa eneo hilo lilipotokea tukio hilo la aina yake wameiomba serikali kuwadhibiti waganga wa jadi wasiokuwa na vibali, kwani wanaonekana ndio chanzo cha upoteaji wa watoto hao.
Kumbe ni mtu ambaye sio mwema na mtu ambaye hafai kabisa katika jamii. Cha kushangaza, alikuwa na vibali ambavyo akijitambulisha kwamba yeye ni mganga wa jadi. Vibali vya waganga wa jadi vinatolewa serikalini. Je, serikali yetu mtaruhusu hivi vibali viendelee kutolewa ili watu waendelee kuuawa kiasi hiki?
Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu wao mahala pema peponi. Watazamaji, msisahau kuchangia swali la kipima joto ambalo linahoji nyama isiyo na ubora kukamatwa ikiwa sokoni. Je, waliokuwa wakiuza nyama hiyo wanajua madhara yake? Mtazamaji wa ITV, tamati ya taarifa ya habari kwa asubuhi ya leo. Nikutakie tu utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Mimi ni Benjamin Mzinga, kwaherini kwa sasa.